Inasema nguvu ya msamaha. Nguvu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uandike heading hiyo. Nguvu ya msamaha. Kabla ya yote tunapaswa kujua kwanza nini maana ya neno msamaha. Nini maana ya neno msamaha? Msamaha ni tendo la kuachilia maumivu, hasira, chuki au kisasi dhidi ya mtu aliyekukosea. Nitarudia. Msamaha ni tendo la kuachilia maumivu, hasira, chuki au kisasi dhidi ya mtu aliyekukosea. Hauwezi ukawa na hasira moyoni, hauwezi ukawa na maumivu moyoni kama hakuna mtu aliyekukosea. Tendo la msamaha ni gumu sana, kwa sababu tendo la msamaha ndani yake linaonyesha kama kuna udhalilishaji. Mtu amekufanyia mabaya alafu unamsamehe na unaendelea kumpenda. Biblia inatufundisha kuwa msamaha ni sehemu muhimu sana ya maisha ya Mkristo na ni njia ya kuishi kwa amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo lazima ajifunze kuachilia. Unaposema kusamehe, si kwamba unaweza ukasahau jambo ambalo mtu amekutendea. Haiwezekani, kwa sababu una akili timamu. Mtu mwenye akili timamu hafundishwi kusahau, anafundishwa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuishi kwa amani kwenye maisha yako, lazima uwe na moyo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Faida za kusamehe. Nina faida nyingi sana hapa za kusamehe, ziko kama 9. Namba 1, naomba uandike vizuri kabisa. Namba 1, msamaha huleta amani ya moyo. Msamaha huleta amani ya moyo. Mtu anayesamehe huondoa mzigo wa chuki moyoni na maumivu moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe tunaposamehe tunapata amani. Unapokosa kusamehe huwezi kupata amani. Maanake ile unaposhtuka mapigo ya moyo lazima yaende tofauti. Ile inakuonyesha kwamba hauna amani. Lakini ukimsamehe utakuwa na amani. Ukimuona utamfurahia. Tusome Yohana 14 mstari wa 27. Amen.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Mungu anatufundisha kwa habari ya kuwa na amani. Kweli makwazo yapo duniani. Watu wanajua kukwaza, watu wanajua kuonea, watu wengine ni wachokozi, lakini Yesu aliyeko ndani mwako anatufundisha kwa habari ya kusamehe. Achilia ili uweze kuishi kwa amani. Achilia.